Oh, basi wacha tuende kuianza story yetu ya wa matomboy wawili. Basi ni wabidada ambao walikuwa wanaelewana sana, basi na walikuwa wanasaidiana kwa kila jitihada ambazo zilikuwa zinajitokeza kwenye maisha, kwa sababu ni watu ambao wamelelewa pamoja, basi wameshashibana sana. Basi ni watu ambao wanafanya kazi pamoja. Basi mmoja alikuwa conductor, mwingine alikuwa dereva. Basi ni wabidada ambao walikuwa wanajituma sana ili waweze pia kuikizi matatizo yao. Basi baadaye mmoja akakuja kupendwa na huyu jamaa ambaye alikuwa tajiri sana. Basi na baada ya kupendwa na huyo jamaa, basi wakaanza kutoka kimahusiano. Basi na huyo mwingine pia akakuja kupendwa na huyo huyo jamaa ambaye alikuwa na date na huyo rafiki yake. Basi wote wakajikuta kwamba wameingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ni mmoja, ingawaje walikuwa marafiki. Basi na kitu ambacho walimfanyia huyo jamaa, basi mwenyewe si alikuja kutubu. Basi wacha tuende kupata story yetu yote mzima. Basi na kama ndo mara kwa kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Tufollow kama KinjaJustin TV, utakuwa umetisha sana sana kinoma sana. Basi na kama unatufuatilia ukiwa hapa YouTube, usisahau pia kupita TikTok ili uweze kutufollow, na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usisahau pia kupita YouTube. Basi na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Kenya, Tanzania, Somalia, Mombasa, Congo, Burundi, Uganda, kila mahali. Big up sana, muendelee kutufuatilia. Basi na tunahisi kwamba hiyo upendo ambao mnatupea basi isiweze kupungua, ili pia tuweze kupata motivation ya kuweza kuwaletea movie kwa kila muda. Basi wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi tunaanzia hapa mahali ambapo kuna bidada ambaye anaenda kwa jina la Chioma. Basi ni bidada ambaye alishangaa kumkuta rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Vera. Basi Vera alikuwa anatoka kimahusiano na mwanaume ambaye pia yeye alikuwa anatoka naye kimahusiano. Basi ni watu ambao walishangaa kupatana hapa. Basi ndo tunarudishwa nyuma ili tuweze kujua ni namna gani ambavyo waliweza kujikutana kwenye hiyo situation. Basi tunakuja tunapelekwa hadi huku mahali ambapo kuna bidada Chioma pamoja na Vera. Basi walikuwa wanatembea, mara ghafla wakaona shakoshi ambayo imekuwa imetupwa kutoka kwenye mjengo fulani. Basi na baada ya kuchukua hiyo shakoshi, hapo hapo wakasikia mlio wa marisasi. Basi na baada ya kusikia mlio wa marisasi, basi kabidi watoke mbio ili waweze kurudi nyumbani kwao, kwa sababu walikuwa hawajui kwamba zinatokea wapi. Basi na baada ya kufika, baada ya kuanza kujiandaa kufungua hiyo briefcase, basi wakafungua. Basi na baada ya kufungua wakapatana na pesa ambazo si za kawaida. Tokea wazaliwe walikuwa hawajaipatana na hizo pesa. Basi baada ya kuona hizo pesa wakakutana document fulani. Basi na baada ya kupitia hizo document wakakuja kugundua kwamba wanamjua mtu mwenye hizo pesa. Basi na ni watu ambao walikuwa wana tamaa, basi wakajiambia kwamba itabidi wamemrudishia document zake kwa sababu walikuwa wanamfahamu huyo mzee. Basi movie yetu inatupeleka hadi huku upande wa pili kwa huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Melvin. Basi ni jamaa ambaye alikuwa na pesa zake. Basi leo alikuwa anamvika mpenzi wake pete ya uchumba, bidada anaenda kwa jina la Eva. Basi na baada ya kuvikwa pete akasema kwamba yeye ameshaolewa zake huko Marekani. Basi na hapa Nigeria alikuja kutembea peke yake, lakini yeye hawezi kuwa kwenye mahusiano na jamaa wetu Melvin kwa sababu kwa muda huu yako na watoto watatu. Basi na hawezi kukua kwenye ndoa na jamaa wetu Melvin. Basi Melvin hicho kitu kilimuuma sana. Basi na mtu ambaye alikuwa anajaribu kuwa naye karibu ilikuwa ni rafiki yake, ili aweze kumtia moyo, kwa sababu jamaa wetu Melvin amekataliwa kwa siku ambayo ilikuwa siku ya muhimu sana kwenye maisha yake. Basi baadaye jamaa wetu akatulia. Basi na baada ya kutulia, bidada wetu Chioma pamoja na bidada wetu Vera, basi wao huku upande wa pili ikabidi warudishe hilo shakoshi kwa sababu hizo pesa ziko kwa zao. Basi na walikuwa wana tamaa. Basi wakamkutana kijana wa huyo mzee, basi na wakamfikishia hilo shakoshi, wakamfahamisha kwamba atampea kwa sababu walikutana kwamba imerushwa. Basi na baada ya kupitia wakakagua, wakaona kwamba ni ya mzee, basi ndio maana wamemrudisha. Basi akafahamishwa kwamba alipigwa risasi, lakini wakati atarudi hapa mjengoni basi atafahamishwa kwamba hawa mabidada ndio waliomsaidia. Basi baadaye wakafunga zao safari na kurudi kwao mjengoni. Basi ni watu ambao walikuwa wanapitia maisha magumu sana. Basi hata kukula walikuwa wanakula chakula ambacho kilikuwa ni supu tu na kitu ambacho hakieleweki, lakini walikuwa bado wanajaribu kuforce, wanaendeleza kazi yao ambayo walikuwa wanaifanya ya kuendesha gari. Basi dada wetu Chioma ndo mtu ambaye alikuwa conductor, basi na Vera alikuwa dereva. Basi hiyo ndo kazi ambayo walikuwa wanaifanya kila siku. Basi na ni watu ambao walikuwa pia na hiyo ukora kama tu ambavyo tunavyojua wanaume. Basi wakati wa kufika mbele wakajiambia kwamba basi mafuta yameisha. Basi dada wetu Chioma anachukua kimkebe ni kama anaenda kuchukua, lakini anaenda kujificha ili waabiria wakati watachoka basi waweze wachoke kuvumilia ili waweze kuenda na dada wetu Chioma pamoja na Vera wasiweze kufika mwisho, kwa sababu walikuwa hawataki kufika mwisho. Basi walikuwa wanatumia ujanja ili wasiweze kufikisha abiria mahali ambapo wanaenda. Basi Vera pia anajifanya ni kama anaenda kumwangalia Chioma mahali ambapo ameenda, kwa sababu amechukua muda mrefu sana. Basi na abiria wanachoka wanaenda. Basi na hizo ndo ilikuwa dili zao ambazo walikuwa wanazifanya. Basi baadaye wanarudisha ripoti kwa mtu ambaye anamiliki hilo gari, wanamfahamisha kwamba siku ya leo amejaribu kuforce lakini mambo hayajaingiana kama vile ambavyo walikuwa wanataka, kwa sababu leo siku ya leo barabara imekauka vibaya sana. Basi hakuna kitu ambacho wameingiza siku ya leo. Lakini wakapewa msosi na huyo mzee, kwa sababu huyo mzee ndo mtu ambaye alikuwa pia anawasaidia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ndio mtu ambaye amewapea hata gari. Basi huku upande wa pili wakajiambia kwamba pia wao leo wanafaa kwenda mahali ili waende wakaburudike, kwa sababu si vitu zao, lakini wakaenda kujaribu hiyo siku. Basi na baada ya kurudi wakaendeleza wao maisha yao ya hapa magetoni, kwa sababu ni watu ambao wametokea kwenye maisha ya chini. Basi baadaye wakarudi zao kwenye kazi zao za kawaida, kwa sababu hii ndio kazi ambayo inayowaweka mjini. Basi wakaendeleza zao kuendesha watu, lakini leo kuna abiria ambayo alikuwa anazingua. Basi Vera ndo mtu ambaye alikuwa anaongea na wao, kwa sababu Vera ndo mtu ambaye anayeendesha ile gari. Basi na huku upande wa pili kuna mtu ambaye alikuwa anajaribu kumpigia, kwa sababu leo Vera alikuwa ameingia mjengoni peke yake, kwa sababu bidada yetu Chioma yeye alikuwa hajihisi vizuri. Basi na baadaye Vera pia akarudi nyumbani kwao, akamkuta Chioma na kumfahamisha kwamba siku ya leo imekuwa mbaya, kwa sababu hata gari ambalo huwa wanaendesha basi gari pia imepata shida. Basi Chioma akamfahamisha kwamba alipeleke garage. Basi na bidada yetu Vera akapeleka hilo gari garage kama vile ambavyo alikuwa amefahamishwa na Vera ama na Chioma. Na baada ya kufika huko wakapatana na ujamaa wetu Melvin. Basi na Melvin baada ya kupatana na dada yetu Vera akaanza kumfahamisha kwamba unafanyanga kazi gani? Basi Vera akamwambia kwamba yeye ni mtu ambaye anafanya kazi za udereva. Basi Melvin akashangaa kwa sababu ni bidada ambaye ni mzuri, lakini kazi ambazo anazofanya ziendane na bidada yetu. Basi akamfahamisha kwamba haya ni maisha na huwa hayachagui. Basi na bidada wetu akafanywa shopping kwa na bidada jamaa wetu Melvin. Basi na baada ya kufanywa shopping akakuja kumwambia bidada wetu Chioma kwamba kuna mwanaume ambaye wamepatana na yeye. Basi na huyo mwanaume amemfanyia shopping ya chakula yote. Basi na kwa siku ya leo mara ya kwanza wakakula vizuri. Basi huku upande wa pili kwa Melvin, yeye alikuwa na rafiki yake na walikuwa anaendelea kufahamisha rafiki yake kwamba saa hii hataki kuwa kwenye mahusiano ambayo iko serious, basi anataka wachezee pia wanadada kama vile ambavyo Eva alivyomchezea, kwa sababu alikuwa amempenda Eva. Basi na alikuwa ameamua kutulia na Eva, lakini Eva kitu ambacho amemlipa ni madharau na kumkataa mbele ya watu. Basi anamfahamisha rafiki yake kwamba yeye atakuwa mtu wa kuchezea watu. Basi na hapo hapo Vera akampigia simu. Basi na baada ya kumpigia wakaanza kuongea. Basi na bidada yetu Vera akakuwa anatumia muda wake mwingi sana kuongea na Melvin, kwa sababu anaamini kwamba Melvin pia anampenda. Basi hata wakati wanalala kila kitu ni Melvin. Basi na bidada wetu hakukuwa na focus na kitu yoyote isipokuwa Melvin. Basi Chioma ndo mtu ambaye alikuwa ameanza kuboeka na hii tabia ya Vera, kwa sababu Vera muda wake wote anatumia kuongea na simu pamoja na jamaa wetu Melvin. Basi Vera ameshajijazia kwamba jamaa wetu Melvin basi anampenda, na kama jamaa wetu anampenda basi haina budi kuendelea na jamaa wetu Melvin na kumpea attention yake yote. Basi bidada wetu Chioma ndo mtu ambaye alikuwa anaumia kwa hii story. Basi hata wakati wako mjengoni bidada wetu alikuwa anavaa earphones, basi naanza kuongea na Melvin. Basi hata abiria wanakuwa wanashangaa kwa sababu mahali ambapo anaambiwa ashukishe basi yeye anapita kwa sababu hasikii, muda wote anaongea na Melvin. Basi abiria wakaanza kuwa na complain sana kwa sababu Vera haheshimu kazi, basi na huwa hapei kazi attention yake yote iko kwa jamaa wetu Melvin. Basi ikabidi Chioma pia aanze kuingilia hizo story. Basi ndio bidada wetu akaanza kumfahamisha Melvin kwamba wataongea baadaye, kwa sababu bidada wetu Vera ameshazama kwenye penzi la jamaa wetu Melvin. Basi Chioma ndo mtu ambaye alikuwa anajaribu kuongea na abiria. Basi na baadaye akakuja kumchana Vera ukweli kwamba hii tabia ambayo unayoendekeza hata kwenye kazi unaongea na wanaume basi unashindwa kusikiza vile ambavyo abiria wanataka, basi si tabia mzuri. Lakini Vera akamfahamisha kwamba sijali, kwamba kila kitu itakuwa sawa. Basi na siku ya leo Melvin alikuwa hapa site, alikuwa anaangalia mjengo wake vile ambavyo unavyoendelea. Basi hapo hapo ule mtaa ambapo kulikuwa kunapita watu ambao ni machokora, basi na hapo hapo kuna mtu ambaye alikuwa anapita, basi aka mpora jamaa wetu Melvin simu. Basi na baada ya kumpora simu hapo hapo, baada ya kufika mbele kidogo, basi akapata na mdada wetu Chioma kwa sababu Chioma alikuwa anajua hizo mtaa zote. Basi akamsaidia Melvin kupata simu yake na baadaye Melvin akachukua pia namba yake. Ukumbuke kwamba Melvin ameahidi kwamba yeye atakuwa mtu wa kuwachezea wanawake kama vile ambavyo Eva alivyomchezea. Basi baada ya kusaidiwa na dada yetu Chioma, basi akachukua pia namba ya Chioma na kumfahamisha kwamba basi watakuwa wanawasiliana kama marafiki. Basi Chioma akachukua zake vitu zake na akaendelea na safari zake. Basi Melvin akampeleka pia Chioma mahali ili aende kumfanyia pia shopping na kumbaia chakula. Basi baadaye akamnunulia chakula na kuchukua namba. Basi akakuja kukula na rafiki yake kama vile ambavyo ilivyo kawaida yao. Basi Vera akamuuliza kwamba nani ambaye amekununulia hichi chakula. Basi akamfahamisha kwamba ni mwanaume ambaye aliyemsaidia huko barabarani. Basi Chioma akaanza kumfahamisha Vera kwamba wewe mwanaume ni mzuri, basi na amechukua namba yangu, basi naamini kwamba tutakuwa nawasiliana na yeye. Basi wakaendelea kufanya utani zao hapa kama vile ambavyo wamezoea. Basi na baadaye wakafunga kazi na kurudi nyumbani. Basi leo bidada yetu Chioma alikuwa anaosha zake gari. Hapo hapo Vera akakuja akamfahamisha kwamba yeye anaenda kupatana na mpenzi wake. Basi bidada wetu Vera akakuja kupatana na Melvin, na huo muda Melvin alikuwa amemaliza kuchukua namba ya bidada wetu Chioma. Muda haikukuwa mrefu, na hapo hapo bidada wetu Vera akamaliza na akarudi nyumbani. Basi akakuja akampata bidada wetu Chioma, pia alikuwa na chat na jamaa wetu Melvin. Baada tu ya bidada wetu Vera kutoka, jamaa wetu akaanza pia kuchat na Melvin. Basi na ndo anaendelea kuambia rafiki yake kwamba ye muda huu hataki kukaa kwenye mahusiano ambayo iko serious, basi kazi yake itakuwa kuwachezea wanawake, na akimaliza kuwachezea basi anawaacha. Bidada wetu Chioma pia leo ilikuwa siku yake ya kwenda kutoka na jamaa wetu Melvin. Basi wote walikuwa wajui kwamba wanachezea na mwanaume ambaye ni mmoja, ingawaje wao ni marafiki. Basi ubaya ni kwamba wote walikuwa hawajui. Basi na jamaa wetu Melvin akipatana na rafiki yake ni kuendelea kumwambia vile ambavyo anavyochezea marafiki ambao ni wawili. Basi rafiki yake ndo mtu ambaye alikuwa anashangaa kwa sababu hii tabia ambayo Melvin anaiendekeza si mzuri. Basi lakini Melvin anamfahamisha kwamba usisahau kitu ambacho Eva alichonifanyia, basi itabidi pia mimi nilipishe hicho kitu kwa wanawake wengine. Basi jamaa wetu hicho ndio kitu ambacho anachodai kwamba Eva alimfanyia kitu ambacho kilikuwa kibaya, basi yeye anachofanya ni kulipisha kwa wanawake wengine kwa sababu wanawake wote ni wamoja. Basi na dada wetu Vera akaanza kuwa anatumia muda wake mwingi sana kwenda kwa jamaa wetu Melvin kwa sababu anaamini kwamba Melvin anampenda basi na anamthamini. Basi dada wetu akakuwa anatumia muda wake, anakuja anampikia, wanakula pamoja. Basi na wakati yeye anaenda hapo hapo Melvin anamdungia pia mawasiliano dada wetu Chioma, pia anakuja, wanapatana na wanaanza kuendelea na maongezi. Basi jamaa wetu anakula marafiki wote wawili. Basi hapo ameshakula dada wetu Vera, basi amebakisha Chioma peke yake. Basi na muda si mrefu pia ataenda kumula Chioma kwa sababu Chioma pia ameshaingia kwenye 18 zake. Basi wakati bidada wetu Chioma alirudi akamfahamisha Vera kwamba sasa ameshaangukia mwanaume ambaye ako na pesa zake, basi na anampenda na wewe mwanaume pia anampenda. Basi wote wakaanza kufahamishana kwamba basi wote wameshaangukia kwa sababu wote wanaume wao wako na pesa. Basi hapa wao hawajui kwamba mwanaume ambaye wanaye date na yeye basi ni mwanaume ambaye ni mmoja na ni Melvin. Basi wote walikuwa wanasifiana kwamba mwanaume wake yeye ni mzuri. Basi na siku ya kesho bidada wetu Vera yeye alikuwa ameitwa na Melvin mahali. Basi na wakati walikuwa wanaongea zao hapa, basi walikuwa wanaendelea kubebishana. Basi jamaa wetu anaendelea kumpea ahadi za uongo bidada wetu Vera. Basi Vera pia yeye akiambiwa hivyo ndo anaishiwa mapozi. Basi hapo hapo bidada wetu Chioma pia alikuwa anapita kwenye haya maeneo, basi akapatana na Vera ako pia na jamaa wetu Melvin. Basi Chioma ndo akashangaa kwamba inawezekanaje Vera kuwe hapa na mwanaume ambaye anaamini kwamba ni mwanaume wake. Basi akamuuliza Vera kwamba anafanya pa nini. Vera pia akamuuliza kwamba anafanya nini. Basi ndo wakaanza kubishana na kumuuliza Melvin kwamba basi Vera ni nani kwako? Vera pia anauliza nani jamaa wetu Melvin kwamba Chioma ni nani kwako? Lakini jamaa wetu Melvin hakuna kitu ambacho aliongea kwa sababu anaamini kwamba pesa ina nguvu. Basi na baadaye wakarudi nyumbani kwao wakaanza kuzozana kwa sababu kila mtu alikuwa anaamini kwamba Melvin anampenda yeye. Basi waligombana sana hiyo siku, na hapa kwenye nyumba lao basi walikuwa waelewani kwa sababu wote wanatoka na mwanaume ambaye ni mmoja. Lakini ingawaje walimu shitukia jamaa wetu kwamba anawachezea, basi na wakati walikuwa wanaenda kazini hakuna kuongeleshana kwa sababu wote wanaamini kwamba Vera anaamini kwamba Chioma alimchukulia mwanaume wake, Chioma pia anaamini Vera alimchukulia mwanaume wake. Basi na baadaye Vera akakuja kumwangalia Melvin. Basi na baadaye Melvin akamdanganya kwamba anampenda yeye na hapendi Chioma. Lakini baadaye pia Chioma pia akakuja na jamaa wetu akamdanganya hivyo hivyo. Basi siku ya leo bidada wetu Vera wakati alikuwa anatoka kwa Melvin, basi akapatana na majambazi ambao walikuwa wanamvamia. Basi bidada wetu alikuwa ameshazoea kumpigia bidada wetu Chioma muda ambapo amezidiwa ama muda ambapo watu wana mzunguka. Basi baadaye akampigia Chioma, lakini Chioma alikuwa ashiki simu zake kwa sababu alikuwa anaamini kwamba anatoka na mwanaume wake. Lakini baadaye Chioma kaona wacha ashike simu na baadaye akaenda kumsaidia bidada wetu Vera mahali ambapo alikuwa anajaribu kuibiwa na hawa majambazi. Basi baadaye wakawashambulia wote na baadaye wakaanza kurudi zao nyumbani. Basi na baada ya kurudi ugomvi ukarudi kama kawaida. Akamuuliza Vera kwamba wakati anapatana na majambazi alikuwa anatoka wapi. Basi Vera akamfahamisha kwamba alikuwa anatoka kwa Melvin. Basi Chioma akamfahamisha kwamba unajua Melvin ni mpenzi wangu na hufai kupatana na yeye, kwani hauna akili. Hapo hapo tena ugomvi ukaibuka kama kawaida. Basi na baadaye baada ya ugomvi kuendelea hapo, basi Chioma alimweka Vera chini na kumfahamisha kwamba hataki amuone tena karibu na jamaa wetu Melvin kwa sababu Melvin ni mpenzi wake. Lakini Vera pia alikuwa haja amini kwamba Chioma ndo mtu ambaye anapendwa na Melvin. Basi baadaye wakarudisha gari wakadai kwamba wao hawawezi fanya kazi pamoja kwa sababu hawaelewani. Basi Vera akafunga safari hadi kwa Melvin na kuja kumwangalia kwa sababu si alikuwa anaamini kwamba anapendwa. Basi na baadaye akapata Melvin alikuwa na mpenzi wake mwingine kwa sababu Melvin kazi yake ilikuwa ni kuwachezea wanadada. Basi na baada ya kufika Melvin akamfahamisha kwamba aondoke basi na hapendwi. Basi Melvin akamfanyia madharau na kumfahamisha kwamba yeye si level zake. Basi na baadaye Vera baada ya kutoka nje alikuwa ameumia sana kwa sababu alikuwa anampenda sana jamaa wetu Melvin, ingawaje Melvin alikuwa anamfanyia madharau. Basi Chioma baada ya kufika pia yeye alikuwa amekuja kumwangalia Melvin, basi akampata Vera akamchekelea. Basi baada ya kumchekelea pia aliingia na muda si mrefu alitoka pia yeye akilia. Basi baada ya kufika hapo wote walikuwa wanaangaliana, wanalia hiyo cheko ya kulia. Basi sijui kama pia umewahi hii emotion, basi unacheka ukiwa unalia kwa sababu ya machungu. Basi unapata machungu ambayo yanakuumiza hadi unashindwa kulia na unashindwa pia kucheka. Basi unajikuta kwamba unacheka ukiwa unalia. Basi baadaye wakaona sio kweli kumwacha jamaa wetu Melvin bila kumfanyia kitu chochote. Basi baadaye wakarudi na marungu, basi wakaanza kumwekelea Melvin pamoja na huyo mpenzi wake. Basi na wakaribu kila kitu ambacho kilikuwa hapa kwenye mjengo wa Melvin kwa sababu Melvin aliwafanyia madharau. Basi wakaamini kwamba hakuna kitu ambacho wanaweza mfanyia Melvin kama si kumupeleka hasara. Basi wakawapiga wote. Basi na baada ya kuwapiga wakaenda hadi chumbani kwa jamaa wetu Melvin. Like walipita kila mahali na kuharibu, kukatanisha picha za jamaa wetu Melvin ambazo zilikuwa kwenye ukuta. Basi wakaenda chumbani kwake wakatoanisha kila kitu, wakavuruga kila kitu. Basi na baada ya hapo wakachukua pia pesa ambazo zilikuwa hapo ndani. Basi na baadaye wakajiambia kwamba hapa tumempeleka pia hasara. Basi na baadaye wakarudi wakaenda wakanunua pizza na kuanza kukula na kujiambia kwamba sasa hatufai tena kukosana kwa sababu ya mwanaume. Basi itabidi tungangane ili tuweze pia kufika mahali tutafute kazi ambazo zitakazotusaidia, tusiweze tena kushobokea wanaume ambao wako na pesa ili tukue na kula vizuri. Basi baadaye wakaanza kutafuta kazi. Basi na leo dada yetu Vera alikuwa amekuja kutafuta kazi kwa huyu mdozi ambaye alikuwa na tabia ambazo zilikuwa si mzuri. Basi baada ya kukuja kutafuta kazi akafahamishwa kwamba kama anataka apewe kazi basi itabidi amempea mdozi mzigo, lakini dada yetu Vera alikuwa yuko tayari. Basi akaanza kulazimishwa. Baadaye Chioma akakuja kumsaidia na kumchukua Vera basi na kuondoka na yeye. Basi walikuwa wa mahali ambapo walikuwa wanaishi wakahama. Basi wakaanza endelea kutafuta kazi, lakini walikuwa hawajafanikiwa. Basi wakajiambia kwamba huyu mtu ambaye alikuwa ametupia hii gari tumempata leo, gari lake liko na shida. Basi na ndio wakakumbuka kwamba hii ndio kazi ambayo imewaweka. Basi na kama wamekosa kitu cha kufanya, basi itabidi warudilie kazi yao ambayo ni ya kuendesha gari. Basi na siku ya kesho baada ya kujishauri kwa muda mrefu sana, basi ikabidi warudi zao mahali ambapo walikuwa wanafanya kazi, wakarudia kazi yao ya kitambo, kwa sababu walikuwa wamejaribu kutafuta kazi kila mahali lakini wameshakosa kazi. Basi baadaye dada wetu Vera leo alikuwa ametulia, akapigiwa simu na huyo mzee ambaye alikuwa amemsaidia hiyo siku kurudisha pesa zake. Basi wakapigiwa simu na wakafahamisha kwamba huyo mzee anataka kuwaona. Basi walikuwa hawajajua kwamba ni kitu gani ambacho wataenda kuambiwa. Basi baadaye wakakuja kumwangalia na akawafahamisha kwamba walimsaidiaga kwa kiwango kikubwa sana, basi na hakuna kitu ambacho anaweza walipa.
Basi kitu ambacho atawapea mtaji ambao ni pesa ndefu sana, basi na waende kuanzisha biashara zao na kila mtu aende kuendeleza maisha yake, kwa sababu mahali ambapo walimtoa si karibu, kwa sababu walirudishanga pesa ambazo zilikuwa ni za biashara. Basi na baadaye bidada yetu Vera pamoja na Chioma wakatoka nje wakiwa wanashangilia kwa sababu wameshapewa pesa ambazo ni pesa mingi sana. Baadaye wakakuja kumshukuru mzee ambaye alikuwa amewapea gari lake ili waweze kujiendekeza kimaisha, wakamshukuru na wakakuja pia kumwachia kiwango cha pesa kizuri tu. Basi na baadaye wakamfahamisha kwamba basi wao itabidi waende zao mjini, waende kuanzisha maisha yao, kwa sababu wameshapewa pesa ambazo zinaweza wasaidia pia mahali. Basi baadaye wakakuja kununua magari za kifahari ili waweze kutembeleza magari, kwa sababu sasa wako na pesa. Basi na hii ndio itakuwa mwisho ya simulizi yetu. Basi mimi nimejifunza vitu mingi sana. Basi usahau pia kuacha komenti yako hapo na uweze kuturekebisha pia kama kuna mahali ambapo unaona tunaweza rekebishwa. Basi tupatane next. Ciao.